Ule mswada ambao tuliandika na watu wa UDA hauna maana tena, hauna maana tena, hata afadhali turarue tuchome. Kwa sababu itawezekanaje? Tumekubaliana kwamba mtasimamisha mambo ya kuchukua vijana kuwapeleka kwenye polisi na kuwaua. Mnachukua vijana mnaenda kuwaua. Jana ama juzi walikuja kule bunge la Senate, wanakuja kutuambia ukweli baada ya kushika Biblia na kusema nitasema ukweli. Mimi hata nilikatazwa kuzungumza kwa sababu hasira ilikuwa imenishika. Haki ya Mungu bele ndumo umuntu. Bele ngwakozo mundu omulume busa. Sikila they are coming there to lie under oath. Juzi wengine wawili wamechukuliwa Elgeyo Marakwet, wamepigwa na polisi, wamekatwa mpaka mikono. Mili yao imepatikana kule Nakuru. Mimi nimesema hata hiyo vitu vingine ile MOU ilikuwa inasema hatutaki sasa, kwa sababu kama utakuja kunijengea barabara ndio Subaru ziingie vizuri bila kushughulika kubeba vijana, ndio magari ya kubeba maiti zirudi vizuri bila kupata shida kutuletea mili ya vijana yetu, hiyo barabara hatutaki. Kama hiyo ndio kazi ya barabara ambayo mnatujengea, ndio mkuja kuchukua vijana wetu kuwaua na kurudisha mili, hiyo barabara afadhali ikae. Wacha tuishi na maisha yetu nani, we will continue being poor but alive. We don't want to be rich and in a coffin. You don't want that. So mimi nataka niseme mahali tumefika, mambo ya kuongea hata sasa imeisha. Kwa sababu inaonekana hawa ndugu zetu wa UDA, hata bishop mwenyewe amwekee mkono, haiwezekani. Hawezi kubadili maono yao kuhusu jinsi ambavyo ya kuendesha hii nchi.